Taarifa hizi pia zinapeperushwa kupitia GoTV na StarTimes. Hofu imetanda eneo la Rongai baada ya majambazi waliojihami kwa silaha kuvamia boma moja eneo la Gataka. Kulingana na kanda za CCTV, majambazi hao walivamia mwanamke huyo alipokuwa akirudi nyumbani kwa gari majira ya saa 8 na dakika 20 asubuhi. Kamera za CCTV zilionyesha majambazi wakipenya lango sekunde chache baada ya mwanamke huyo kuingiza gari mahali pa kuliegesha.
Wananchi na wakazi wa eneo la Rongai hii leo waliamkia habari za kushangaza. Video za CCTV ambazo zimeenea sana mitandaoni zikionyesha uhalifu uliokithiri. Kamanda wa kaunti ndogo ya Kajiado Kaskazini akikitaja kisa hicho kama cha kuhuzunisha sana.
Briefcase na pesa ambazo zilikuwa ziandikishwa baadaye, na pia I think TV set and some other vitu ya nyumbani. Mwenye alifanyiwa hiyo madhambi ilileta trauma sana, na ukweli inaonekana walikuwa majambazi kama watano, na imeripotiwa, hiyo ripoti ilipowekwa ni kwamba kuna wizi imefanyika, na tukiangalia clip ilikuwa cha kuhuzunisha, lakini sisi kama makachero na askari wangu wanafuatilia kabisa. Tulienda kuweza kuchukua various datas na kuna wenye ambaye wameshaingia kwa ambayo tumeweza kumulika zaidi.
Kisa hicho kilichofanyika siku ya Jumapili kinaonyesha mwanamke mmoja akishambuliwa na genge la majambazi. Katika video hiyo ya kamera za CCTV, mwanamke huyo anaonekana kuwasili nyumbani kwa gari, huku mwingine akifungua lango kuu la nyumba. Ghafla bin vu, jambazi mmoja aliyejihami kwa silaha anapenya langoni kabla ya lango kufungwa, hatua inayomlazimu msichana aliyekuwa akilifunga lango kutoweka mbio za miguuni ponye, huku jambazi wa pili akimkimbiza hadi ndani. Wakati huo jambazi wa kwanza anamnyoshea bunduki mwanamke aliyejifungia ndani ya gari kuashiria kuwa aufungue mlango. Kwa dakika mwanamke huyo anadinda kufungua mlango wa gari na kuwalazimu majambazi kutumia silaha kuvunja dirisha la upande wa dereva. Ni hapa majambazi wengine wanaingia ndani ya uwanja wa jumba hilo kupitia lango kuu. Mmoja wa majambazi anaonekana kumtisha mwanamke huyo kwa bunduki aina ya AK47, inapombidi mwanamke huyo kusalimu amri ya majambazi na kufungua mlango wa gari kabla ya kuvurutwa na kutolewa nje. Majambazi hao hawakomi na kuandamana na mwanamke huyo hadi ndani ya nyumba. Kamera za CCTV zinawarekodi majambazi wakifanya msako ndani ya nyumba hiyo wakitaka kubeba chochote watakachokipata. Hiki ni kisa tu mojawapo cha hivi karibuni kutokea, huku wakazi wa Rongai wakiambiwa kutahadhari kuhusu visa kama hivi viliokithiri maeneo ya Gataka, Olosirikon, Twala na Kandisi. Kisa hiki kinajiri siku chache tu baada ya mahakama ya Nairobi kuwahukumu kifungo cha maisha wanaume wawili waliopatikana na hatia ya wizi wa mabavu. Wakazi wanahimizwa kwa uangalifu wanapoelekea nyumbani, huku wananchi wakitaka tume ya kuchunguza makosa ya jinai kuendelea kuchunguza kesi hii. Swali limebakia moja tu, ni vipi majambazi hawa waliweza kuzipata silaha hizo? Bellamy Boson, LookUp TV.
Naam.